Versus
Carthage iko hivi. Sio kuja hivi ama unaenda hivi?
haya mpaka hapa. 1 2 3. Kinjo tano, kinjo tano. Ai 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 ai. Burukujini.
Tanes fit.
Mambo yanafurahisha kweli kweli. Hapa tupo katika eneo hili la MERISHAW, MERISHAW School hapa Isinya, kama unavyoona dawati zima hapa la Radio Maisha. Steven Kangai, nafurahi sana tena Hassan Mwana nipo na hapa Isinya. Unazungumziaje mazingira na unazungumziaje mwanzo vijana ambao wanafanya mazoezi hapa?
Mwanzo nafurahia kwa sababu ni mara yangu ya pili kuwa hapa, na mara ya kwanza nafikiri kwamba palikuwa pakavu pakavu. Nikija ilikuwa jioni, shughuli ya ujenzi ikifanyika, lakini leo nafikiri kwamba mandhari inapendeza ajabu tulipofika. Wachezaji vijana wanacheza mpira wanajituma, tumefanya zoezi kidogo na mambo mengi sana ambayo nimeona hapa imenipendeza kweli.
Kinjo, Walter, huwa unajigamba sana studioni ndio nini? Stano anakufanyaje bwana?
Mtoto mdogo sana yani.
Alafu
Unajua sifikiri kurudi tena Radio Maisha. Labda mtapeana kazi hapa, ni zoezi tu, kufanya zoezi.
is this man a sports journalist?
Iko sawa. Nani?
Steve, tuko naye kazini. Chakula chote nakula. Kinjo, unazungumziaje hapa MERISHAW School hapa?
Wajua mara ya kwanza ukiniguzia nilikuwa nafikiria ni kawaida tu, lakini nimekuja kuangalia ni kama niko Marekani, kumbe ni Kenya. Sikujua kweli. Hapa ni kama uko Marekani, yani kweli unafurahia mandhari. Angalia upande wa pili watoto kule, yani watu wanapiga mchezo. Angalia wenyewe wamejipanga vizuri, uwanja hapo unakamilika, yani mambo mazuri kweli. Angalia, sijui nitakueleza nini. Yani hapa watu shamaliza.
Baadaye tutakuja Steve kutangaza matangazo na pia wiki kama mbili zijazo wanafunzi wakiingia haswa kidato cha kwanza tutakuja hapa Danadana viwanjani kufanya kipindi chetu cha michezo na hawa vijana watangaze, tupate talanta zao na vipaji vyao. Na umeniambia kwamba upo uwezekano unaweza amua urudi darasani. You are still very young.
Uwezekano upo, lakini chini ya jua.
Kidato cha pili unaweza ukaingia, tukipunguza tu eneo la kati. Maanake watafikiri ni afisa mkuu mtendaji wa shule, sio?
Kazi zipo nyingi, nafikiri nikija hapa naweza fanya kazi nyingi. Inategemea na kwamba ukija darasani kufunza, kufunzwa ama kutoa maelezo kwa baadhi ya idara mbalimbali.
Yeah.
Naam.
Tunaye mwalimu hapa atatueleza jina na ni mwalimu wa somo gani. Mwalimu, tutumie lugha gani? Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kiitaliano?
Kiingereza ni sawa, lakini naruhusiwa kuchanganya.
Unaweza kuchanganya. Jina nani mwalimu?
Naitwa Lina Anyango.
Lina Anyango.
Yeah, mimi
Lina, wewe unafanya nini hapa MERISHAW School?
yeah, so hapo Merishaw mimi ni mwalimu wa biolojia na kemia.
Oh, biology na kemia.
Lakini
Mambo ya binomial nomenclature.
ndio hapo sasa.
Eh?
Hapo kabisa.
Periodic table. Eh? Kinjo, unakumbuka chochote kemia? Chochote kemia unakumbuka?
Sina kudanganya, sikumbuki chochote yani.
Steve, chochote? Ashame the devil.
Bunsen bana?
Hiyo ni bio. Hiyo ni bio.
Hapana.
Bunsen burner ni bio, sio?
Mwalimu chemistry.
Hiyo ni kemia, hiyo ni kemia.
Uko sawa? Ni kemia.
Ni kemia.
Kinjo, hata ionic bond, covalent bond,
You surely.
Mole.
Kunje surely.
moles.
Moles nakumbuka hiyo.
What are moles?
Okay.
Mwalimu labda utatusaidia hapo hapo, ameingia sana hapo.
Mwalimu, inakuwaje mwanzo shule zitakuwa zikifunguliwa, wanafunzi watakuwa wakija hapa, unafunza bio na chem. Sasa inahusianaje na michezo na kuona na vijana uwanjani?
Ndio, sasa tumekuwa tukiongea juu ya empowerment of the boy child. Na this is a war which we must win together. And sports plays a very important role in the space of a boy child. Boys have so much energy, and we've been seeing here at Merishaw that if we don't engage these boys constructively, they will engage us destructively. So how constructively, they will engage us destructively.
If you don't engage them constructively, they'll engage. Yeah, that's a nice one.
Yes. Yes. So no.
That's the school motto.
That's hayo tu ni mambo yangu tu hapa.
Haya ni mambo yako tu.
So ndio maana ninashabikia sana mambo ya sports. Ninajua sports will give the boys that platform to expel their extra energy. Sports has a opportunity to give the boys resilience. And that is what the boy child of this era needs, resilience, because umesikia the number of suicide cases in the world, 94% of them ni men, because they give up when they are faced with challenges. So sports will give them that opportunity to be resilient. Sports will give our boys discipline. And sports will enable the boys to learn about teamwork and collaboration. And that is one of the major skills the boys need to survive in the 21st century.
In this century.
Yeah.
Aha.
That's why mimi ni mwa biolojia na kemia, lakini umenipata hapa uwanjani.
Uwanjani, eh?
Nikijua mambo yakiwa mazuri hapa uwanjani, hata kule malls nitakuwa na easy time nikifundisha.
Aha. Mwalimu, you are too young, eh? Hii ndio shule yako ya kwanza ama umefunza Kabla? Ama ni mazoezi tu?
Nimefunza miaka mingi na labda kama mnasahau 2020 nilikuwa nominated as one of the top 50 teachers in the world.
Top 50.
Top 50 teachers in the world just after Tabichi won in 2019. In 2020 I was the only Kenyan who made it to the top. So hapa nimekuwa sana na mimi ni mwalimu aliyebobea.
Ah. Ngoja, ngoja. You're the one who collected 100 million.
No, Tabichi.
I'm talking to a millionaire here.
Tabichi ran with the 100 million.
Where you ran with?
With exposure and experience to learn.
Congratulations.
Yes.
Steve, unamwambiaje mwalimu huyu? Alafu a very good jacket, eh? Hii ni nzuri. Tunazinunua wapi hizi? Nimeipenda, tunanunua wapi hizi?
So hii ni moja ya our uniforms at MERISHAW SCHOOL. Tuna supply wetu anaitwa Animate.
Animate.
Yes, Animate na anapatikana hapo Yaya Center, Galleria Mall na pia Imara Mall.
Ah. Imara Mall. Steve, mwalimu, unaona biology yake pia inaendana sana na michezo.
Ni ya mchezo.
Huwezi ukawa one sided kama Kinjo, kwamba tu ni corner kick na huwezi kujua ball.
Huwezi kufunga hata penalty. Lakini nafurahi mwanzo kumuona madamu anapendeza kweli.
Anapendeza.
Itoshe kusema kwamba mwenyewe anapendeza na nafikiri kwamba
Asante.
Kwa hiyo kule kupendeza kwake kunawapa motisha wanafunzi pia.
alivyosema kuna wakaribisha.
Ah.
Kuna wavutia na pia wajua mwalimu lazima uwe friendly. Unajua kuna baadhi ya walimu Kauleni ukimwangalia sura tu peke yake mwenyewe unaanza tu.
Unaanguka mtihani.
Lakini nafikiri she's friendly, anawakaribisha wanafunzi na alivyokaribisha tena ukamkaribia.
How do you know she's friendly?
Unajua kuna baadhi akikwambia distance, lakini umkaribia lakini
Oh, 1.5 meters.
Wajua kwa sababu gani? Baada ya kusema kwamba ni miongoni mwa walimu bora duniani, Kauleni aka kuna kakitu.
Career threatening statement.
Unaruka pesa.
Mwalimu, kuna mwanafunzi labda tungesema naye. Yupi?
Tuko na wanafunzi wetu hapa.
Ehe.
Labda mnaweza patia kila mmoja nusu dakika.
Nusu dakika. Ah, jina nani? Eh?
Kiingereza.
Kiingereza. What's your name?
Favor.
Eh?
Favor.
Fe.
Favor.
Favel. Ah, Favel. How do you find the school?
I find it very nice, especially one of the things that impressed me the most was the emphasis on both academics and extracurricular activities.
Eh. What's your favorite sport?
Football.
Football. Okay, what's your team? You support?
Man City,
Oh, Man City. You are winning EPL this season.
maybe.
Oh, maybe. Yeah, because it's a bit tight, eh? Liverpool, Man City. Eh? Your favorite player?
Thiago Alcantara.
Oh, who plays for Liverpool? Okay, that's a nice one. Any message you have for anyone who is watching?
I'd say if you're looking for a place that has a lot of emphasis on both academics and extracurricular activities, I recommend here a lot.
Aha. Okay. Thiago Alcantara mwenyewe umemwona. Atapepeta mpira hapa kidogo. Atampiga Steve Chobo. Kiswahili ama Kiingereza? Kiingereza. What's your name?
Collins.
Collins Utia Altagara. Collins, how you doing? Your favorite sport? Football. Favorite club?
Liverpool.
Ah, Liverpool. Eh? Why Liverpool? Since when? Since when?
2019.
2019, eh? What made you love Liverpool?
Game focused.
Oh, this is Liverpool, eh?
Yes.
You'll never walk alone, eh?
Yeah.
But just for today. After this interview, I'm no longer a Liverpool fan. Eh? Your favorite player?
I like Ibrahimovic.
Ibrahimovic, the guy who plays for AC Milan. Eh? Why Zlatan?
He's passionate. He's independent. He's a very nice guy. Yes.
Nice guy, eh? So who is going to take penalties? And who's going to be the goalkeeper for a few minutes? Ah, what's your name, Baba? Ah, this is Bruno Fernandes. Tumecheza naye mpira kule. What's your name, Baba?
Cedric Jobani.
Eh?
Cedric Jobani.
Cedric, eh? Your favorite sport? Because I've seen there is swimming, there is basketball, there is football, there is hockey.
And you can do very many. You can do football, swimming, and basketball.
Ah, okay.
Yes.
Basketball, you support which team? You watch NBA?
Yes.
Which team?
Brooklyn Nets.
Ah, and your favorite player, Bake?
Kyrie Irving.
Ah, good. And football, your team?
Man United.
Man United.
Yes.
Ah, that's why you are... Why are you whispering? Man United. Man United. Just be proud of your team. I take it next season with the new coach.
We'll be back next season.
Eh?
Yes.
Okay. So who is going to take? Who is going to be the goalkeeper? Before we finish, where utakuwa keeper? Ama no, Kinjo. Where's Steve? Ingia kwenye goli bana. Our goalkeeper. Ama Kibet. Our goalkeeper here. Eh? Kinjo.
We tall man.
Wait, focus. Hey. This is our goalkeeper. David De Gea. Chukua position. Bruno Fernandes. Weka mpira hapa.
Haya.
Hapo karibu sana.
So each one of you will take one penalty.
Siogope.
Eh? Steve will also take one penalty. Then we finish. Eh? Haya.
Ah, ni sawa.
Karibu sana.
Hapa Hapa ni sawa mwalimu.
Nani wa kwanza?
Ai, hapo karibu sana.
Haya, twende. Wote Kinjo.
Ah,
Tegemeo la wanyonge.
Bruno.
Kinjo.
hapo karibu sana bana.
Ah, it's okay.
Haya, who is next? Who is next?
Hapa weka tu hapo.
Ai.
Mwalimu pia utapiga penalty hapa. Haya baba. Kinjo. Oh, Kinjo ni nini?
Alcantara. Ah, Kinjo ni watoto Kinjo.
Hapa. Alcantara. Haya. Walter Kinjo tegemeo la Amope.
Thiago Alcantara.
Haya, sawa. Who is next? Haya, Kinjo. Let good job Kinjo. Maziwa, chai ya Kilonzi. Haya, you are next. Ah, sogeza karibu.
Huko ni mbali.
Anajiamini.
Ah, huko anapiga juu.
Before Mkangai takes his spot. Haya. Kinjo.
Alitoka.
Oh, alitoka kwa line.
Kinjo alitoka.
Who's next? Mwalimu Lina.
Ah, yeah.
Mwalimu Lina.
Angalia vile anakimbia. Yaani yako imefanyika.
Haya, Mwalimu, you want to take one? Ah, you didn't say something. Talk.
Njoo, hapo njoo.
You say, eh?
Wacha wapige. Ngoja.
Oh, who's next?
Huyu.
Oh, Jina?
Just come.
Suzi.
Suzy.
Ah, Kinjo.
Ameumia?
Mkono.
Ai.
Unaona hiyo nini yako
Mkono umeteguka?
Mandazi Kilonzi.
Madaktari.
ime
Kinjo. Mrembo kama huyu mimi naacha tu afunge. Suzi.
Bruno.
Penalti ya mwisho.
Bruno.
Haya, so I think nani hajapiga?
Hata madamu njoo.
Nani?
Just come. Just come.
Yeah.
Utapiga tu.
Unaweza tumia mguu bila viatu. Steve, na wewe upige.
Acha kwanza ufunge, acha upoteze.
Kinjo, umeumia mkono?
Alikuwa sawa?
Uko sawa?
Kwa sababu ana kiatu, acha tuweke hapo.
Madam jina? Emily. Eh?
Emilio.
Emi. Emilio. Emi. Kinjo. Ah, sawa. Tukimaliza karibia hapa. Jina nani baba?
Wasomi. Bana msomi.
Msomi.
Yes.
Anasoma nayo. Msomi. Tano hujazungumza kitu bwana. Nataka kusema kitu kabisa. Tano. Eh? Don't upload.
Ah, ni Steve sasa.
Haya, oh, ni mkali. Baba Nora. Steven Mkangai. Baba Nora. The remaining Rwanda Magere.
Heshima tu yani.
Anampeleka Kinjo Rwanda Magere. Anafunga. Nafikiri tume karibia hapa tumalize. Kwa hiyo ni kionjo tu Kinjo, tumalize sio?
Mwalimu umeongea wote.
Karibu mwalimu, hatujasikia sauti yako bana. Mwalimu hapa. What subjects?
Mwalimu. I teach English and literature.
English and literature.
Literature, yes.
What's your name?
Emily Ndeke.
Emily Ndeke.
Yes.
Kinjo, what is literature?
Literature. Literature English, eh? Yani eh?
Estado. Estado.
Ah, hata hujui eh?
Steve, what is an idiom? An idiom.
Expression.
Mwalimu, hawa wanafunzi wanahitaji ukae nao.
Yeah.
You know, as a journalist, you need languages.
Waje Merishaw. Yes. Sure.
English, literature,
And creativity too.
and creativity.
Yes.
Aha. How's the school, mwalimu? You've been here for like how many months?
Since November last year, and this is a place to be.
Uh-huh.
Because what we are looking at is not just to produce grades in class, but we want to come up with an all-round child. What are those unquantifiable things that we can teach children? For example, if I go to class and just teach literature, at the end of it, they'll be quantified into A, A minus, B, B plus, like that.
Uh-huh.
But when we bring out a leader, leadership is unquantifiable. When we bring out a healthy person, a healthy person is unquantifiable. So those are the things we are looking at, and that's why we must have these fields under use all the time.
Uh-huh.
Yes.
I see you. You remind me when I was in Form 2, 42 years ago. I studied oral literature.
Yes.
Steve, you studied oral literature?
Yes.
What is oral literature?
I can't remember.
Kamwali, we wish you all the best. Eh? Thank you. You also, which team do you support?
Yeah, thank you. I don't support any team. Yes.
But you love sports.
But I support the Merishaw team.
The Merishaw team. Eh?
Yes, the team that the boys will come up with, that is the team I'll support.
Thank you, mwalimu. All the best.
You're welcome.
Eh?
Thank you.
Tumalizia na coach. Coach, hatujazungumza bwana.
Nimekuona ukihojiwa kule kwenye KTN News. Tukimalizia hapa coach, jina nani?
Stanley Wanjiku.
Stanley.
Yeah.
Wewe ni kocha wa timu gani? Labda mchezo gani?
Mchezo wa swimming, football, generally mchezo zote. Yeah.
Unaizungumziaje hii carpet hii baba? Ni nini na nini na nini?
Hii carpet tulichotengeneza, this plastic, the carpet, hii nyasi imetoka kwa plastics. It's made of plastic and then huko chini zote ni plastic, kila kitu. Yeah.
Okay. Wewe shabiki wa timu gani?
Ah, Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Wale wabaya. Leo watamuuma West Ham.
Lazima. 5-0.
5-0. So, muite jamaa tumalize. Kinjo, njooni tumalize.
Suzy.
Mwambie aje. Kwa hiyo imekuwa raha sana.
Una hapa?
Suzy unamwangusha mwenyekiti chairman.
Suzy yake oye.
So Steve, tutakuja mpira mechi ya moja kwa moja na mashabiki wetu.
Suzy, just come. Njoo. Just come, just come. Nataka
Oh, unataka kusema na Suzy?
njoo. No, nataka ongee Kinjo mama.
Oh. Umemtafuta kutoka kitchen.
I feel like nataka tu aongee.
Oh, Suzy. Oh, haya.
Suzy.
Unamuuliza nini Suzy?
Ah, nataka umuulize.
Umemleta wewe? Suzy, what do you do here, Suzy?
I'm a friend to Merishaw, and I brought my son here to play football.
Oh, a friend too? Oh, where is he?
He's there on the other side.
Oh, he's playing football.
Yes.
Ah, you also love football.
Somehow. Yeah.
Which club?
Chelsea.
Ah, Chelsea. Ah, I could see.
Yes.
Chelsea, Chelsea, Chelsea. Chelsea fans are very, very confident. Kwa hiyo tunafurahi sana na tumesema tutakuja matangazo ya mpira huku tuseme na vijana wakirudi shuleni.
Na mpira.
Kinjo, ujumbe wako wa mwisho baada ya mkono kuteguka?
Niko sawa. Ni mkakati alikuwa ananisumbua.
Najua baada hapa nitakukanda lakini jikaze tu kiume.
Niko sawa. So baada ya kumkakati kunisumbua, mi bado nipo hapa hapa tu. Sema shukrani zaidi. Hapo nitakuwa nakuja kufanya mazoezi hapa.
Aha, imekuwa raha sana. Malanda amekuwa ndiye mpiga picha
Aha.
Piga picha na
wetu. Tunashukuru sana kutembea nasi Malanda.
Kefa.
Kefa amekwenda shughuli za kikazi nje ya taifa. Raha kweli. Endelea kutufuatilia kwenye Radio Maisha, Kauleni TV, TikTok.
TikTok Steven Mukangai 1 ama S Mukangai 1.
Maana EPL imerejea Radio Maisha msimu ujao tutakuwa tunaipeperusha.
Ela imerejea maisha.
Maana wao wanasemaje? Anakwenda huyu nani? Suarez.
Suarez.
Anaangalia Amope.
Ama
Maana Radio Maisha ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya.
Nyofunga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha!